Mwanasiasa wa chama cha upinzani GODBLESS LEMA kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram amechapisha picha ya mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Askofu Alex Malasusa akisindikizwa na ujumbe mzito wa kimaadili unaotaka viongozi wa kiroho kutafakari upya mwelekeo wa sasa wa taasisi za kidini nchini Tanzania. Katika ujumbe huo wa wazi uliovutia hisia za watu wengi, mwanasiasa huyo amemshirikisha kiongozi huyo mkuu wa dini kuhusu masikitiko yake ya kina juu ya utaratibu uliokithiri wa kanisani kualika viongozi wa kisiasa kama wageni rasmi katika shughuli na sherehe mbalimbali za kidini. Lema amebainisha kuwa taasisi za kiroho kwa sasa zimejenga utamaduni na mfumo wa kufikiri unaoamini kwamba kualika viongozi hao wa kisiasa ndiyo njia pekee ya kupata rasilimali nyingi za kifedha kwa ajili ya kufanikisha miradi mbalimbali ya kanisa. Mwanasiasa huyo amesisitiza kuwa msingi huu wa fikra unaowajengea wanasiasa dhana potovu kwamba ili wakubalike, wadhamanike na kuheshimiwa ndani ya jamii na taasisi za kiroho ni lazima wawe na uwezo mkubwa wa kutoa kiasi kikubwa cha fedha bila kujali vyanzo na namna rasilimali hizo vilivyopatikana. Mwanasiasa huyo amefafanua kwa utaratibu huu unachangia kwa kiasi kikubwa kulea na kuchochea utamaduni mbaya wa ubadhirifu, uliofisadi na ukosefu wa uadilifu katika uongozi wa umma, kwani viongozi wengi wanalazimika kutafuta rasilimali kwa njia yoyote ile ili kukidhi matarajio makubwa ya viongozi wa dini na waumini wao wanapokuwa majukwaani. Zaidi ya hayo, ameeleza kuwa kanisa linaweza kujikuta likihalalisha mifumo inayodhoofisha uadilifu wa kitaifa bila viongozi hao kukusudia kufanya hivyo, na akatoa rai kuwa waumini wa sasa wanahitaji kupandikizwa fikra mpya kabisa ambayo zinatanguliza misingi ya maadili mema na ucha Mungu badala ya kupendekeza na kuendekeza nguvu za fedha katika madhabahu ya ibada. Ujumbe huo wa mwanasiasa huyu umeibua mjadala mzito na mfululizo wa maoni tofauti kutoka kwa wananchi na waumini wa madhehebu mbalimbali nchini, ambapo kiongozi mwingine wa kidini Askofu Bagonza ameonyesha kuunga mkono hoja hiyo kwa kuweka alama ya kupenda na kicheko kwenye ukurasa huo wa mtandao wa kijamii. Sehemu kubwa ya wachangiaji wa mjadala huu wameeleza kuwa uamuzi wa kiongozi wa kidini kualika wanasiasa unaendelea kuliharibu kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na kuonyesha kidole kiongozi mkuu ama kuonyeshea kidole kiongozi mkuu Askofu Alex Malasusa kwa kuruhusu siasa kuingizwa kwa kasi ndani ya nyumba ya ibada. Waumini kadhaa wamekiri kuwa tabia hiyo imekuwa sugu ndani ya mfumo wa utawala wa kanisa lao kuliko maeneo mengine, huku wakitaja kuwa hali hiyo inaleta laana kubwa juu ya viongozi wa kiroho ambao wameacha wajibu wao wa msingi wa kulisha jamii kiroho na badala yake kugeuka maslahi ya kiuchumi na mapato ya muda mfupi. Mjadala huu umeenda mbali zaidi kwa kufanya uingiliano ama ulinganisho wa mifumo ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na Kanisa Katoliki, ambayo baadhi ya wananchi wamesifu utaratibu wa Kikatoliki kwa kupinga na kupiga marufuku kabisa mienendo hiyo inayotajwa kuwa ni upuzi wa kutumia viongozi wa kisiasa kusaka rasilimali madhabahuni. Wachangiaji hao wameeleza masikitiko yao kuwa dhehebu lao limekuwa likitumiwa vibaya kwa maslahi ya kisiasa na kwamba lisipobadilika haraka basi litakabiliwa na adhabu kutoka kwa Mungu kwa kushindwa kulinda utakatifu wa nyumba wa ibada. Baada ya waumini wameeleza kuwa uongozi wa sasa umelishusha hadhi kanisa kwa kualika mara kwa mara viongozi wa ngazi za juu kama vile mwenyekiti Freeman Mbowe pamoja na waziri mkuu wa nchi, huku wakisusa kualika watu wadhilifu na mashuhuri kama mzee Warioba ambaye ana sifa njema ya kiuadilifu kijamii, lakini ana ukwazi mkubwa wa kifedha wa kutoa michango ya mamilioni ya fedha mbele ya madhabahu. Malalamiko mengine yameguza uhusiano kati ya mwelekeo wa sasa wa kanisa na vipindi vilivyopita vya uongozi, ambapo mchangiaji mmoja amekumbusha kuwa hali hiyo ya kualika wanasiasa wengi ilikuwepo pia tangu enzi za uongozi wa Askofu Shoo, ambaye mnamo mwezi wa pili aliwahi kukaribisha wanasiasa wapatao 30 katika ushiriki la Ishala, zoezi ambalo liliongozwa kwa karibu na mwenyekiti Freeman Mbowe, jambo linaloonyesha kuwa taasisi hilo inahitaji kuongozwa kwa misingi na viwango vya thabiti vilivyotegemea mtazamo wa mtu mmoja aliyewepo madarakani. Kuhusu masuala ya kiuchumi na uhamasishaji wa mali, wadau mbalimbali wamebainisha kuwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania linakabiliwa na uhaba mkubwa wa fedha na njaa ya rasilimali kutokana na viongozi wake kukosa maono mapana ya uwekezaji uendelevu ikilinganishwa na mifumo ya Kanisa Katoliki. Uhaba huo unatajwa kabisa kusababisha maeneo ya miradi mingi ya uwekezaji inayomilikiwa na kanisa hilo kusuasua katika endeleshaji wake wa kila siku, ambapo mfano umetolewa kuhusu hospitali kubwa iliyopo mkoani Arusha ambao inadaiwa kukabiliwa ama kukabidhiwa kwa mtu binafsi ili iendeshe kibiashara badala ya uongozi wa kanisa kushindwa ama baada ya kanisa kushindwa kulinda na kuisimamia kikamilifu. Hali hii inatajwa kuwa chanzo kikuu kinachofanya viongozi wa dini kukosa jeuri la kuisimama imara kimaadili na badala yake kuishi kujipendekeza kwa viongozi wa kisiasa ili kupata misaada ya kifedha ya kuendelea na kuendesha taasisi zao. Mabadiliko haya ya mifumo ya kiibada yamepelekea baadhi ya waumini waliokuwa na misingi ya kiimani tangu utotoni mwao kueleza kuwa wameacha kabisa kuhudhuria ibada makanisani kwa madai kuwa mafundisho ya sasa yamechukua muda mrefu kujadili masuala ya ukusanyaji wa fedha kuliko kujenga imani ya roho ya watu, na wameamua kuelekeza sadaka zao moja kwa moja kwa watu wenye uhitaji mkubwa, mayatima na wajane, ili wapate thawabu ya kweli kutoka kwa Mungu. Pamoja na uwepo wa uungwaji mkono huu mkubwa, ujumbe wa GODBLESS LEMA umekabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa sehemu nyingine ya jamii ambao wameshutumu mwanasiasa huyo kwa kuwa mtapeli na mtu anayejaribu kutengeneza chuki na mifarakano ya makusudi kati ya kanisa la Kilutheri Tanzania na mkuu wake Askofu Alex Malasusa ili kupata mtaji wa kisiasa. Wakosoaji wa Lema wamehoji kuwa mwanasiasa huyo anaongozwa na kiroho ya wivu na chuki binafsi na wakabainisha kuwa kama yeye au viongozi wenzake wa chama cha upinzani kama Heche na Kitima wangekuwa wamealikwa kama wageni rasmi katika sherehe hizo, wangezitoa malalamiko yote yale mahali popote na badala yake wangefurahi nafasi hiyo.